Block them, babes. Block them. Ndio huyo amecheka. Ndio huyo nimemuona.
Hii ni yangu.
Yes, babe, if you see them, block them.
Ayo, saa fork inashikangwa aje na kisu?
Yes. Nako handsome, yes. Menes is very handsome. He's a very handsome man.
And clean.
And very clean and very neat and very smart. Up here, na kukua smart, that man is very intelligent. Hii inachukua black yake because inaanza na letter M. And letter M is very special to my heart. Yes, so nita have kubuy ya letter M. Yes.
We my friend, mambo ni mengi wakati ni mchache. Inaitwa Kanairo. Kanairo hakunanga mchezo. Recho Otuoma. Okay? Recho Otuoma bwana yake Ezekiel Otuoma alikufa Disemba. Ai, najua mnamjua. Si mnamjua? Najua mmemwona sana, mmemwona sana kwa mtandao Disemba na January. Story tu zilikuwa za Ezekiel Otuoma. Okay? Sasa bibi yake, that is Recho Otuoma. Few months, ni few ama ni mbili, 2 months kutoka tumzike bwanake, ameintroduce mpoa mpya, ameintroduce a new man. Na guys, mnakumbuka si alikuwa kwa Oga Obinna interview, akaulizwa na Oga Obinna, saizi utasema nini mambo ya kudate? Akasema no comment. No comment. Okay? Akaulizwa na mambo ya ring, akasema hii ring ya bwanangu itabaki hapa. Itabaki hapa. Kwani kulienda aje? Kwani alitoka interview kukaenda aje? Saizi ashamuintroduce mwanaume, anamuita Manase, sijui ni Manase ama ni Manasa. I'm sorry. Wenye huwa mnajua kutamka, hebu nitamkieni hiyo. Ni Manase ama ni Manasa? Ha? Hiyo sasa. Hiyo sasa ndio namaanisha. Sasa amemuintroduce mwanaume mwenyewe anakaa zile nchi zenye nasikianga watu wangu hazina inzi. Zile nchi zenye hazina inzi. Huyo mwanaume ako kwa hizo nchi. Lakini guys, ni kama Recho anataka visa ama unafikiria aje? Mi nafikiria maybe anataka kabisa, maybe amechoka na maisha ya Kenya, anataka avuke ng'ambo. Anyway guys, mambo ni mengi wakati ni mchache. So guys, to be sincerely speaking, Otuoma tumemzika Januari. Recho amemourn miezi miwili, that is February and March. Saizi tuko April. Na April saizi tuko April gapi? Hata April haijaenda sana. Na asha introduce mpoa. Guys, kweli kuna watu wenye wao huwa wana move on haraka. Ai, Recho ame move on haraka sana. Yaani ame move on haraka sana. We. Hey. Kweli mambo ni mengi wakati ni mchache. Guys, mimi sitaki kuongea sana. Nataka tuende moja kwa moja mpaka kwa comment section tuone watu wako na lipi la kusema kumhusu huyu Recho Otuoma. Mwanamke anajitanga Nyakabodo, Nyakabodo Tech. The strong woman. She's very strong, Skatai, she's very strong. And guys, me always happy for her the way she took care for the husband. Alijaribu sana kusi wanawake wengi wanaweza ile kazi. Hey, but hapo kwa kumove on, ay, ni haraka sana. Hapo ni kama pale tunasemanga ni kama alikuwa anauliza atakufa lini? Atakufa lini? Hehe. Atakufa lini nipate mpoa mwingine? Hey, manze, I think ni dry spell. Acheni tuone maoni za watu. We, kuna mwenye anasema hey, sasa nishajua Otuoma was suffering in secret na Manase ako ready kukua kwa wheelchair. Manase apendi nyash. Ama she was dating Manase when Okumu was ill. Manase could be Bansi's man. Hi, for sure. No, I don't think.
I will never remove this ring in my finger. Oh, she moved on so quickly. Eti tumfollow kwani ni bwana yetu guok. Wacha a move on. Mwanaume akifiwa pia ana move on haraka. Manasseh is 100% sim too. We? He hides behind woman for cover up. Ask JPT. We, mambo ni mengi wakati ni mchache. Atoke kwa Mjaruo aende kwa Mluhya. We jamani. We ame move on haraka. We, I have like 8 months since my hubby rested. Na hata sina nguvu ya mapenzi sina. Until death do us apart, but this particular one was still in the picture before the death joined. Hata Otuoma akiwa hai, this relationship was there. Namhurumia juu siku atakuona bila makeup na filter, we sijui atakuwa aje. Kuna mwingine anasema so unataka kugeusha akuwe kiwete guy, so umemove on haraka hata shingo haijakatika. This lady is so smart upstairs. You think anaweza weka public relationship yake mmebant. The man was in her life even before the passing of Otuoma, 'cause tell me why she moved on so fast. Yes, huyo ndio mke wenu Mbomba. Do you my girl mwenye mnapikianga kuma zenu ungari? We jamani. Wewe sasa hata mwaka haijaisha since Otuoma amepass. Hata ni mwaka. Hata hajamaliza 6 months. Otuoma typing in heaven. And oh my God, bado we ame move on haraka kabisa. Otuoma alikufa lini? It's urgent. Ayo Otuoma tumemzika Januari manze. Acha nione reply za watu wanasema nini juu we bado nimepigwa na butwa. Huyu haogopi kukufa. Huyo dem ako akili ingine ama hii pekee. Hata 6 month haijaisha we. Si ni juzi tu umetuambia Otuoma for life huwezi penda mtu mwingine. Tumemuona, internet never forget. Huyu alikuwa anauliza Otuoma akufe lini a move on. Hope alikata. Oh my God. Aha. Ukiangalia vizuri kuna sura ya Otuoma ndani ya Manasseh. Aki watu si mko na vituko. That's very very fast. Damn. Oh, watu wana move on haraka. Mimi niliachwa 8 years na sija move. Sasa angekuwa mkufi si ningekuwa pia. We, mambo ni mengi wakati ni mchache.
Block them, babes. Block them. Ndio huyo amecheka. Ndio huyo nimemuona.
Hii ni yangu.
Yes, babe, if you see them, block them.
Ayo, saa fork inashikangwa aje na kisu?
Yes. Nako handsome, yes. Menace is very handsome. He's a very handsome man.
And clean.
And very clean and very neat and very smart. Up here, na kukua smart. That man is very intelligent. Jamani, mmeona shemeji? Ebu somebody apin comment ya Menace hapo, watu wamfollow. Kindly wamfollow.
Ati Menace ni my type.
Nani huyo? Nani huyo? Type ya nani? Thank you, babes.
Imagine tumejipata tumevaa necklace zinafanana.
Same.
Ama ni yako?
Thank you, babe. Follow, follow Menace, guys.
Unajua wanasema ati navaa nguo zako, navaa wig zako.
Huyu ananipea bracelet. Ehe, mnamuona jamani? Mnamuona shemeji wenyu? Follow him, follow him, guys.
Just follow him. Koma. Yes, babes, nimekoma. Nimekoma. Follow shemeji, follow shemeji. Done. Thank you. Oh, thank you, babes.
Menace, Menace,
Kindly, kindly. Ebu follow men.
Menace, umeanza show off.
We koma.
Menace, umeanza show off.
Leave my man alone. Follow Menace for me. Follow Menace.
Najua anacheka mali ya.
One shot. Kai. He, nita drive kweli nikitoka huku?
Well, just sina driving license.
Hivyo ndo utalala huku.
Sina driving license.
Guys, follow, done, yes, follow. Tumfikishe hata 30K. Imagine mi niko 1.3 na yako hata ako chini ya 30 surely. Uh-uh. Follow my man, my man, my man, my man.